Bwana Yesu asifiwe tena, mtu wa Mungu. Kuna swali ambalo najiuliza hapa kwamba kipindi hiki tunachopita Kikosikazi ni kipindi cha giza sana kwenye maisha yetu, na kuna wengi sana wanaotamka na kusema Kikosikazi tumepotea, tumepotoka. Mimi nisiwapinge na nisikatae mawazo yenu, nisiwapinge akili zenu na ufahamu wenu vile mnavyoona na kuyatazama mambo, lakini nataka nikuulize kwamba hivi kupotoka huku tulikopotoka sisi, je, tumepotoka kuzidi nyie au sisi tumepotoka kuliko mlivyopotoka nyie? Kwa sababu kila mtu, mimi mwenyewe nikikuangalia na kuona umepotoka kweli, na kuona umepotoka kweli, na wewe unaniona nimepotoka, na wewe unaniona nimepotoka. Sasa nataka nikuulize au unajiuliza kwamba hivi hata kama anaonekana nimepotoka, hivi nimepotoka kuliko nilivyokuwa nimepotoka mahali nilikokuwa, au kuliko wewe ulivyo? Kwa sababu mimi mtu wa Mungu nimepotoka sawa, naweza nikasema nimepotoka sawa, au Kikosikazi sisi tumepotoka sawa, kwa sababu kuna watu nakuta Kikosikazi wote mulio Kikosikazi mmepotoka, mmepotoka, hamfikirii kwa akili zenu wenyewe, mnapelekwa tu. Sasa sawa sawa, nataka niseme kwamba wewe unayefikiria kwa akili zako, wewe ambaye hujapotoka, wewe ambaye hujapotoka, mimi niliye ambaye nimepotoka kwenye ndoa yangu mimi na mke wangu, kipindi nipo kwenye makanisa yenu ambayo hayajapotoka, vurugu na mke wangu zilikuwa zinatokea hapa na pale, ingawa tangu naoa na kabla sijaoa niliapaga kwamba sitakuja kugombana na mke wangu, ila baada ya kuja kuoa niliona hayo matokeo yananikuta mimi, hayo yananikuta mimi, na tunakosana na mke wangu vizuri kabisa, vizuri kabisa. Lakini baada ya kuanza kuzisikiliza Injili na ibada za Kikosikazi na kuzifuatilia, ndipo ilipokuwa mwisho wa mimi kugombana na mke wangu, mimi kukosana na mke wangu, kugombana naye mke wangu, ilikuwa mwisho. Unaweza kujiuliza, hivi kupotoka huku wanakosema hawa watu ni kupotoka kwa namna gani? Mimi ambaye nilikuwa na miliki simu kwa ajili ya kuangalia picha za ngono tu kwenye mitandao, kuangalia picha za ngono tu kwenye mitandao. Hivi leo ninayo simu ambayo ni ya pesa ndogo tu ya kawaida kwa watu wengine ni ya kawaida tu, ambayo baada ya kufuatilia dukani ni kama 350,000 hivi, lakini hiyo hiyo ina uwezo mzuri sana wa kuingia mtandaoni. Ila sasa unajikuta kupitia ibada hizi na maelekezo haya, sasa hatuingii mtandaoni kufuatilia picha za ngono zikoje, ikoje. Na wakati mwingine hata hao ambao wanajiposti kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, sijui YouTube, unaona tu kabisa ni watu ambao limtu fulani tu limekaa pale uchi, limekaa pale limevaa vichupi. Unaona ufahamu wako umebadilishwa, fahamu zetu zimebadilishwa sana. Sio watu ambao unajikuta unaanza kuwatafakari sana, kwa sababu hao sasa au kuwakwepa watu wa namna hiyo sasa inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu huku mitandaoni tunajua shetani ndoko anako haribu sana watu. Sasa tunajaribu kuingia huko na sisi tukukumbushe wewe ambaye unapita pita huku kwenye mitandao kwamba usije ukakubali kuharibiwa na shetani. Sasa unaanza kujiuliza, hivi kupotoka huku ni kupotoka ambako ni kupotoka, basi huku ni kupotoka kuzuri, kwa sababu wewe kupotoka unakosema kupotoka, tumepotoka, ni kupotoka ambako kumetufanya akili zetu zitulie. Hivi unavyotuona sasa, hatunaga mawazo sana, hatuchanganyikiwi na wanawake na mabinti kama tulivyokuwa tukichanganyikiwa nyuma. Kipindi tuko Pentekoste zingine unazojua, tulikuwa tunaishi kwa mapambano makali sana, kwa mapambano makali sana, mtu wa Mungu. Sasa najiuliza tu hivi kwamba Kama kupotoka ndo huku, kupotoka kunako kufanya uwe makini sana kwenye mazingira yanayosababisha dhambi. Kupotoka ambako kuna kufanya uepuke dhambi, ujitenge na dhambi. Hivi kupotoka huku kupotoka, hawa watu wengine wanakuonaje? Wanakuonaje hawa watu hawa? Wanakuonaje? Kupotoka kwa namna hii wanakuonaje? Kwa sababu kama ni kupotoka hivi, mi naona basi huku kupotoka ni kwema sana, huku ni kwema sana huku kupotoka. Kupotoka ambako ulikuwa na tamaa ya zinaa, unapotoka upotovu unaokufanya utoke kwenye tamaa ya zinaa. Kupotoka ambako ulikuwa labda unapiga mke au unapiga mke, unapotoka, kupotoka ambako kuna kufanya usipige tena mke. Mimi naamini hata ukipotoka hivi, mke wako tu akiwa na ufahamu mdogo atasema umepotoka vizuri, msiwe mnagombana, atasema umepotoka vizuri, nashukuru kwa kupotoka huku. Kwa sababu kupotoka nyie mnakotaka, yani nyie mnakotaka, nyie mulitaka mwanaume awe dude fulani, au mtu mwanadamu kiujumla, hata mwanamke awe kahaba fulani, kwamba mtu akiacha ukahaba basi amepotoka. Kwa sababu kuna watu kikosikazi wameacha zinaa, wameacha umalaya, ni wanawake, wameacha tamaa, wameacha wizi, wameacha tabia nyingi mbaya ambazo tunaona tu kabisa na juhudi kubwa inapamba. Yani unaona tu kabisa kwamba mtu unakuwa na ufahamu wa kwamba hiki ninachofanya ni chema, ila nikivuka kuanzia hapa huku ndakuwa naenda kwenye kuharibu. Ukiwa na ufahamu huo wa namna hiyo, mtu anakuambia umepotoka, mtu wa Mungu. Eti kisa ameona joo, ameona buti, ameona buti, ameona, unaweza huku basi kupotoka huku kwema, huku kupotoka kwema huku, mtu wa Mungu. Kupotoka kwema huku, mtu wa Mungu. Pia takuwekea na kakipande tu ka clip ya ibada zinazofanyika kwenye makanisa yetu, kambi kuu, hasa kambi kuu. Ndaona Mungu, yani kupotoka kwa namna hii, mtu wa Mungu ni kwema sana. Najua unasali, najua, ila utakuwa unafanya ibada kwa mapambano makali sana. Maneno ya hovyo yamekujaa kwenye kinywa, tamaa imekujaa kwenye ufahamu wako, mawazo mabaya yamekujaa kwenye moyo wako, ila bado unatuona tumepotoka. Mtu wa Mungu, na sisi tulikuwa kama wewe. Sasa ni wakati ambao unatakiwa kuabudu bila kujidanganya moyo wako mwenyewe. Amen.